Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala alayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan linnasi wa anzala al-furqan. Innal ladhina kafaru biayati llahi lahum adhabun shadid wallahu azizun dhuntiqam. Tulimaliza sura ya pili, Suratu Al-Baqara. Leo tunaingia kwenye sura ya tatu, Suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran madaniya wa ayatuha mi'atani. Hii sura iliteremshwa Madina, ina aya 200. Suratu Ali Imran min as-suwari al-madaniyati tawila. Suratu Ali Imran ni katika sura zilizoteremshwa Madina, sura ndefu. Waqad ishtamalat hadhihi surati al-karima ala ruknaini hammaini, kwa ujumla wake imekusanya nguzo mbili muhimu. Hii sura ina nguzo mbili muhimu min arkani dini, katika nguzo za dini. Huma, nguzo mbili hizo, al-awwalu, ya kwanza, ruknul aqidati wa iqamati al-adillati wal barahin ala wahdaniyati llahi jalla wa ala. Nguzo ya kwanza inayoingizwa au inayozungumzwa kwenye sura hii ni nguzo ya aqida. Waislamu au waumini wana itikadi gani? Wanaitakidi nini? Aqida ya Uislamu walbarahini, na ndani yake mnajengwa hoja ala wahdaniyati llahi jalla wa ala, ya kwamba Allah anayetangaza aabudiwe peke yake ni mmoja tu. Kwa hiyo itikadi ya Waislamu, Mola anayestahiki kuabudiwa ni mmoja tu. Kwa hiyo mmetawala katika sura hii hoja na dalili za kuonyesha kwamba anayestahiki ibada za wanadamu ni Mola mmoja. Athani, nguzo ya pili katika nguzo zilizomo humu, atashria, ni sharia. Katika sura hii kuna sharia nyingi. Wa bikhassati fima yataallaqu bilmaghazi waljihadi fi sabilillah, especially katika hizo sharia zilizomo kwenye sura hii zimetawala sharia za masala ya vita na juhudi maalumu wanayotakiwa wawe nayo Waislamu kama ndo ajira yao, kuhakikisha wakiwepo duniani wanaisimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna juhudi za aina mbalimbali. Hiyo vita ndo la mwisho, likibidi ndo watu wanaingia vitani, lakini kuna mambo mengi ya wajibu Waislamu wanatakiwa ajira yao kwa Mola wao, ambayo kwao ndo watakwenda kulipwa, wawekeze katika kuhakikisha dini ya Allah inasimama katika hii ardhi, inaingia kwenye matendo, tabia za watu. Ama al-awwalu, ama hili la kwanza, nguzo ya kwanza hii inayozungumzia upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqad jaat al-ayatu al-karima liithbati al-wahdaniyya, zimekuja katika sura hii aya tukufu zinazothibitisha kwamba Mola ni mmoja tu. Wanubuwa, na kuna aya pamoja na hizo za kuthibitisha Allah ni mmoja, kuna aya zinazothibitisha Allah ameleta mitume katika hii ardhi.
Sio mmoja, mitume wengi. Hawa mitume ni viongozi aliyowateua yeye kuwaongoza watu kwa mwongozo uliotoka kwa Mola wao aliyeumba. Wa ithbatu sidqi alqur'ani, pia kuna aya zinathibitisha ukweli wa maneno ya Qur'ani. Waraddi ala shubuhati allati yuthiruha ahlul kitab, pia katika sura hii kuna raddi, jawabu za yale mambo ya uzushi wanayoyazua watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo, haula lislami, dhidi ya Uislamu. Jawabu zao zimo tele humu, Mayahudi na Wanasara dhidi ya Uislamu. Walqurani, na Qurani. Yani kuna hoja wanazitoa hawa watu wa dini nyingine dhidi ya Uislamu ambao ni mwenendo wa maisha na Qurani ambayo ni kitabu cha mwongozo kutoka kwa Mola Muumba. Zimo aya nyingi katika sura hii zinaelezea mambo hayo. Wa amru Muhammadin alayhi salatu wassalamu, pia ziko aya zinazoonyesha jawabu ya watu wa kitabu dhidi ya utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao wameuchocha watu wa kitabu. Wa idha kanat suratul Baqara, na kwa sababu Suratul Baqara tuliyomaliza, qad tanawalat alhadith an zumrati alula, kwa asilimia kubwa Suratul Baqara mazungumzo yake yalilitaja kundi la kwanza, yani Mayahudi, ya Bani Israili, ya Bani Israili. Suratul Baqara ilidili na Mayahudi sana. Kwa hiyo Suratul Baqara imekwisha, karibu thuluthi moja ya Suratul Baqara inaongea na Mayahudi tu, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu wa humul yahudu, watu wenyewe ni Mayahudi. Wa adhharat haqiqatahum wa kashafat an nawayahum, Suratul Baqara imedhihirisha uhakika na uhalisia wa Wayahudi. Wa kashafat an nawayahum wa khabayahum, na Suratul Baqara imeweka wazi yaliyomo katika nyoyo zao, siri zao za moyoni na hadaa walionayo dhidi ya ukweli na haki. Kwa kiwango kikubwa Suratul Baqara imezungumza na kufichua mambo ya Mayahudi. Wa mantawat alayhi nufusuhum min khubthin wa makrin, pia Suratul Baqara imezungumzia kwa kina yale ambayo ni siri za nafsi za Wayahudi, watu wa kitabu, zilizomo katika nafsi zao za ule ukhabithi na vitimbi na njama mbalimbali wanazofanya dhidi ya Uislamu na mtume wa Uislamu. Fa inna surata Ali Imran, kama Suratul Baqara imedili na hayo ya Mayahudi, hakika ya sura hii Suratu Ali Imran qad tanawalat zumratu thaniya, inadili na hili kundi la pili la watu wa kitabu. Fa inna surata Ali Imran qad tanawalat zumrata thaniya min ahli alkitabi wa humu nasara. Suratu Ali Imran inadili na hili kundi la pili la watu wa kitabu ambao ni Wakristo. Sura hii inawazungumza Wakristo, inawachambua Wakristo. Alladhina jadalu fi sha'ni almasihi wa za'amu uluhiyatihi, Wakristo wanajadili sana kuhusu jambo la Nabii Isa, Masihu Isa ibn Maryam, na wanadai wengi wao kwamba Masihi ni Mungu au ana hisa katika uungu, yani ni sehemu ya uungu. Wakadhabu birisalati Muhammadin wa ankaru alqur'ana, Wakristo wanakataa Muhammad si mtume halali aliyetumwa kwa Allah, na wanaikataa Qur'ani ambayo ndo kitabu chake cha mwongozo. Waqad tanawala alhadith anhum, imezungumzia kwa upana kuhusiana na Wanasara mazungumzo ya sura hii, ma yaqrabu min nisfi surati alkarima, kwa kiwango ambacho inakaribia aya zinazozungumza Wakristo nusu ya sura hii Al-Imran. Kwa hiyo sura ina aya 200, takriban aya 100 zinawazungumza Wakristo, na Suratul Baqara ilikuwa na aya 286, Thuluthi moja ya sura ile imezungumza habari za Wayahudi. Wakana fiha, na katika sura hii Suratu Ali Imran, arraddu ala shubuhati allati atharuha bilhujaji satia walbarahin alqatia. Kwenye sura hii Allah ameradi shubuhati za Wakristo kwa hoja za kutosheleza na dalili zinazokinaisha. Mtu anaposoma awe makini kuzihifadhi hizi hoja na dalili dhidi ya uongo, uzushi unaoletwa na watu wa kitabu. Wa bikhasatin fima yataallaqu sha'nu Maryama wa Isa alayhi assalam. Haswa haswa imetawala sura hii kuelezea kwa kina hadithi ya Maryam na mtoto wake Isa ibnu Maryam alayhi salam. Wajaa dhimnu hadha ar-raddi alhasim ba'd al-isharati wat-taqri'ati lilyahudi. Pia katika sura hii miongoni mwa aya zinazowazungumza Manasara pia mmekuja hoja za kutosheleza kabisa zinazoashiria ile migongano ya uzushi unaoletwa na Mayahudi, kwa sababu Isa ni mtume katumwa kwa Banu Israili na Musa ni mtume aliyetumwa kwa Banu Israili. Musa amepewa Taurati ambayo Mayahudi wanasema hawana mashaka nayo, wanaikubali, na Mayahudi wanadai wana imani na utume wa Musa. Kwa hiyo Musa wanamtambua, lakini Mayahudi Isa hawamtambui kama ni mtume, wanamkataa na wamemtusi. Ingawaje Isa katumwa kwa wana wa Israeli, lakini wana wa Israeli wamemkataa. Kwa hiyo na hii nayo ingawaje inawaradi wa Kristo, yako na baadhi ya mambo ambayo yanawahusu Wayahudi ambao hawamkubali Nabii Isa alayhi salam, na pia hawamkubali mama yake Nabii Isa alayhi salam. Wao wanawatusi kwa kusema Maryam kazaa mtoto nje ya ndoa ambaye ndo huyo Isa, na mtoto wa nje ya ndoa hawezi kupata heshima ya utume kwa Wayahudi. Kwa hiyo yamo mambo kwenye sura hii, pamoja na kwamba inawazungumza zaidi Wakristo, pia yamo ambayo yanawahusu Wayahudi na uzushi wao wanaozua. Watahdhiri lilmuslimin, pia kuna aya kwenye sura hii zinawatahadharisha Waislamu ambao ndo sisi, zinawatahadharisha Waislamu min kaidin wa dasaisi ahli alkitabi, inawatahadharisha Waislamu wawe makini na vitimbi na yale mambo ambayo yanaingizwa katika itikadi ya Uislamu na watu wa kitabu ili kuwavurugia Waislamu wenyewe. Wanatakiwa Waislamu wawe makini nayo sana. Amma ruknu thani, ama nguzo ya pili. Hiyo ilikuwa ni nguzo ya kwanza inayozungumzia masala ya aqida. Ama nguzo ya pili inayozungumzia mambo ya sheria, faqad tanawala alhadithu an ba'd alahkam alshar'iyya, mazungumzo ya sura hii yamepita katika baadhi ya hukumu za kisheria, kafardiyati alhaji, kama ufaradhi wa ibada ya hija imezungumzwa kwenye sura hii, ibada ya hija. Waljihadi, mmezungumzwa pia kwa upana mambo ya jihadi katika sura hii. Wa umuri riba, pia sura hii imezungumza mambo ya riba, kama sura tuliyomaliza ambayo nayo pia ilizungumzia mambo ya riba, sheria ya miamala kama hiyo na humu imo. Wa hukmu mani'i zaka, pia kwenye sura hii mmezungumzwa hukumu ya mtu asiyetaka kutenda muamala wa zaka, kutoa zaka ya mali yake. Imo sharia katika sura hii inayozungumzia hukumu ya mtu asiyetaka kutoa zaka kwenye mali yake. Waqad jaa alhadithu bil ishabi, mazungumzo kwa mtiririko mzima yamekuja anil ghazawati, yanasimulia mazungumzo kwa upande wa vita, ka ghazwati Badrin wa ghazwati Uhudin wadurusu allati talaqaha almu'minun, mmezungumzwa habari mbalimbali za vita kama ghazwatu Badri, vita vya Badri, wa ghazwatu Uhudin, na vita vya Uhudi, wadurusi allati, na masomo ambayo Talaqaha almu'minuna min tilka alghazawati, wanayapata waumini kwa kupitia mafunzo yanayopatikanwa kwenye simulizi za vita hivyo. Faqad intusiru fi Badri, waumini walipewa nusra na Allah wakashinda vita vya Badri. Wakati ni vita vya kwanza walivyopigana Waislamu, hawakuwa na matayarisho na vita, hawakuwa na wapiganaji wazuri, na idadi yao ilikuwa ni ndogo ukilinganisha na idadi ya watu waliopigana nao. Si wazoefu, hawana silaha za kutosha, idadi yao ndogo, vita hivyo ndo vya kwanza, wapiganaji wake si wazoefu, lakini Allah akawapa ushindi. Imezungumzwa habari ya vita hivyo vya kwanza kwenye sura hii. Wahuzimu fi Uhudin, lakini hiyo vita ya kwanza ambayo ilikuwa ina kila sababu washindwe, wakashinda kwa msaada wa Allah. Vita ya Uhudi walishindwa na hakukuwa na sababu ya wao kushindwa. Ndo mambo ya masomo yalivyo. Allah huwa anafanya mambo yakawa ni masomo kwa vitendo, anawasomesha watu kwa vitendo. Kwa hiyo huzimu almuslimuna fi Uhudin, Waislamu walishindwa kwenye vita vya Uhudi bisababi isyanihim li amri rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu walifanya wenyewe makosa, waliasi agizo la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasumiu ba'da alhazimati min alkufari walmunafiqina kathiran min kalimati ashamatati watakhdhili, pakasikikwa au pakasikilikanwa baada ya Waislamu kupigwa kwenye vita vya Uhudi, ingawaje walipata baadaye nusra, lakini palisikikana maneno mengi kutoka kwa wanafiki, makafiri, kutokana na shutuma mbalimbali na vitu ambavyo vilikuwa vinaashiria wamewaunga mkono wale waliopigana na jeshi la Mtume mpaka wakapata kile kilichokuwa kinaitwa ushindi dhidi ya Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote hayo kwa mujibu wa maneno ya Sheikh ni mafunzo. Waislamu wanatakiwa wazingatie kwa makini, wapate ibra, mazingatio. Fa arshadahum ta'ala, Allah mtukufu akawaelekeza Waislamu ila alhikmati min dhalika ad-dars, hikma ya mimi kukupeni mafunzo haya ya vitendo, nini maana yake? Sura yenyewe inaelezea hikma, kwa nini Allah akafanya hivyo. Pale ambapo palikuwa hawana sababu ya kushinda wakashinda, kuna hikma maalum ya kufanyiwa vile. Na pale ambapo palikuwa vita vimewapa sura, walikuwa wana kila sababu ya kushinda wakashindwa, pia kuna hikma maalum kwenye hilo, wajifunze, wazingatie. Wahia, na hikma iliyopo, kwa nini wakashindwa Waislamu kwenye vita vya Uhud? Anna Allaha yuridu tathhira sufufi almu'minin, kawafanya litokee lile lililotokea, wapate Waislamu mazingatio. Alikusudia kwa tukio lile Allah ataharishe safu za waumini, na ndo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mafunzo yake akasema, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Kunahitaji ufanisi wa hali ya juu kwenye mambo ya Waislamu. Anapokabidhiwa mtu dhamana ya kusimamia jambo, atafutwe yule mwenye uwezo nalo zaidi. Competency ni muhimu. Jambo akikabidhiwa mtu asiyekuwa na uwezo nalo, basi nyinyi subirini maharibiko tu. Kwa hiyo mnapokuwa mna mambo ya mujtama, mambo ya jamii, mkahitaji kufanya delegation of power, kwamba mgawane mamlaka, madaraka ya usimamizi, mnapompa mtu jukumu, mjiridhishe katika watu tulionao, katika rasilimali watu yetu tulionayo, jambo hili huyu analiweza zaidi, ndo fani yake, analimudu, ndo mumkabidhi jukumu. Sio kwa mintarafu ya kwamba mwenzetu tu, mtu wetu. Hapa panahitaji uwezo, ujuzi. Kwa hiyo Allah alitaka awafunze Waislamu Usafi kwenye masala ya usimamizi kwenye safu ya Waislamu. Min arbabi alqulubi alfasida, waweze kujibagua, kujichagua kutokana na wale watu ambao wana nyoyo chafu, sio wasafi. Mtu si msafi, hajanyooka, haelekei, mtampaje jukumu haswa asiloliweza, halafu mtegemee mafanikio? Ni kuharibikiwa tu. Liyumayiza baina alkhabithi wattayib. Masomo hayo ya vitendo Allah ameyaleta kwenye jamii ya Waislamu ili Waislamu wajue na wawe na uwezo wa kutofautisha baina ya wazuri na wabaya kwenye mambo yao ya jamii. Wakitaka kumpa mtu dhamana, wawe na uwezo wa kuchagua, huyu dhamana hii tutakuwa tumeiweka mahala pake, anaiweza, ndo apewe. Kama tahadathat alayatu alkarima, kama zilivyosimlia aya hizi tukufu, bitafsili, kwa mchanganuo wa kina, ani nifaqi walmunafiqin. Aya za sura hii zimechanganua unafiki na wanafiki wenyewe. Ukizingatia kwa kina, unaweza ukapata taaluma ya hayo mambo, nini unafiki na nani mnafiki. Wa mawqifuhum min tathbiti hammihim almu'minin, au wa mawqifuhum, mmezungumzwa kwenye aya za sura hii nafasi ya wanafiki, min tathbiti himam almu'minin, jinsi walivyokuwa werevu wanafiki wa kuviza juhudi za waumini. Yani inawezekana wako waumini wenye nia nzuri ya kutaka kufanya jambo, lakini kuna watu bad campaigners wanao uwezo wa kuwakampeni hao Waislamu wenye nia nzuri, wakawapa maneno, wakawafanyia vitendo mpaka ile hima yao ikapungua na wao wakadorora au wakazembea, lile linalokusudiwa kwenye jamii lisifanikiwe. Watu wana vipaji hivyo, Allah kawaumba. Wako wenye nia njema ya kutaka kufanya mambo ya kheri, lakini kwa sababu wako ingawaje wachache wasioyataka yale ya kheri, wanao uwezo wa kuwashawishi wale wanaotaka na wao wasifanye, wakatae kufanya. Kwa hiyo lengo linalotakiwa na dini linaweza lisifikiwe kwa sababu halina watendaji na halina wasimamizi. Kazi hiyo inafanywa na watu wanafiki ambao ni Waislamu, lakini lengo lao nyoyoni mwao sio Uislamu wenyewe, lengo lao ni dunia na maslahi yake. Thumma khutimat, kesha ikamaliziwa hii sura bitafakuri watadabburi fi malakuti samawati wal ardi. Aya zake za mwisho zimemalizia kwa kuwataka Waislamu wazingatie na watumie akili zao kwa kufikiri mamlaka ya Allah mbinguni na ardhini, wama fihima, na yaliyomo kwenye maeneo ya mbingu na ardhi, min itqanin wa ibda'in, alivyoviumba Allah mbinguni na ardhini vimefanyika kwa ufanisi wa hali ya juu, hikma kubwa imetumika. Na halafu Allah kavipangilia kwa namna ambayo huwezi ukatoa makosa. Na in fact hivi vitu havikuwepo kwa mara ya kwanza, yeye Allah ndiye aliyevianzisha. Kaanzisha kila tunachokiona kimeumbwa mbinguni na ardhini, na yeye muanzilishi wa hivyo ndiye anayevisimamia mpaka sasa, na ndiyo sababu akadai aabudiwe peke yake, asishirikishwe na yoyote. Imemalizia hivyo sura. Wa ijabin, imefanyika manake vizuri. Kazi alizofanya Allah ni very almost wonderful kwa ujumla, ni maajabu matupu. Wa asrarin, na mnasiri katika alivyoviumba Allah, tadullu ala wujudi alkhaliqi alhakim, siri iliyomo kwenye vilivyoumbwa zinaashiria kwetu kumjua muumba mwenye hikma. Ukiangalia na ukazingatia kwa makini vilivyoumbwa, utaujua uwezo wa muumbaji, kwamba muumba wa vitu hivi ni kweli ana hikma kubwa.
Ndio maana ikamaliziwa kwa aya hizo au kwa ilmu hiyo mwisho wa sura. Waqad khutimat bidhikri aljihadi walmujahidin, imemalizwa sura hii kwa kutaja jihadi na hao mujahidina. Jihadi ni kitendo na mujahidina ni watendaji wa hicho kitendo. Fi tilka alwasiya alfadhati aljamia, kuna wasia mmoja mwisho wa sura kabisa. Allah amemaliza kwa wasia. Wasia huo ndo unatutajia sifa za watu wenye kushiriki jihadi na jihadi yenyewe. Wasia ambao ni wa kipekee uliojumuisha mambo yote yanayoufanya uwepo na ustawi wa jamii ya waumini katika dunia hii. Allati, wasia ambao biha tatahaqaqu alkhair, khairi yote ya maisha ya kiimani itapatikana ukizingatiwa wasia huo. Ukipuuzwa wasia huo, hapapatikanwi kheri yoyote na waumini katika dunia hii. Ni aya moja imemalizia kheri yote ya maisha ya kiimani kwa waumini kwenye dunia hii imo ndani ya hiyo aya. Wakiizingatia wahusika, wakaifanyia kazi, watavuna kheri yote ya maisha ya dunia. Ikiachwa hiyo aya haikufanyiwa kazi, hapana kheri inayopatikana, ni maafa tu hapa na baadaye pia. Wayuadhimu nasra wa yatimu alfalaha, nusura ya Waislamu itakuwa kubwa wakizingatia wasia wa hiyo aya. Wayutimu alfalah, mafanikio yao yatatimia, Allah atawatimizia mafanikio. Wanajah, alfalah na najah yote tunaita mafanikio kwa Kiswahili. Kwa hiyo mafanikio ya jamii pana ya Waislamu iko kwa kuufahamu wasia wa aya ya mwisho ya 200 ya sura hii na wakaishi kwa kuufanyia kazi. Kama wataupuuza, hakuna wanaloweza wakapata katika hii dunia. Aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, isbiru, kuweni na subira. Kwa hiyo hii sifa ya subira iwe ndo tabia ya kimaumbile kwa waumini wote, wawe ni wenye subira. Na Allah anasema hata kwenye sura ya pili, sura tulomaliza, amesema inna Allaha ma'as sabirin, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri was salah inna Allaha ma'as sabirin. Enyi waumini, takeni msaada kwa Allah ili mfanikiwe na mambo yenu kwa kutumia nyenzo mbili, kuwa na subira na kushikamana na sala. Eleweni Allah siku zote yuko pamoja na wenye subira. Nyinyi mkikosa hiyo sifa hamko pamoja na Allah. Kwa hiyo isbiru, kuweni na tabia ya subra. Wasabiru, na hii tabia ya subra sio ishie kwa mtu mmoja mmoja, iwe ndi mshikamano wenu kwa ujumla, muhimizane kuvaa sifa na tabia hiyo. Yani sabiru, mupigane kampeni, mubaki nyote katika hiyo tabia na sifa ya subra. Warabitu, na mjihami, mjilinde, kuweni na ribat, kaeni kama jamii ya familia moja, mlioshikana, mloshibana, mna mapenzi, muwe na tabia ya kulinda chenu, kukienzi na kukiendeleza. Maana Waswahili wanasema ukiona vinaelea vimeundwa. Kwa hiyo na nyinyi mkitaka mjisikie mfeel proud kwa dini yenu na imani yenu, ilindeni imani yenu, muitunze na muiendeleze, mtaheshimika. Na mwisho akamalizia wattaqullah. Yote hayo muyafanye, lakini kimsingi kubwa zaidi muwe na takwa ya Allah. Muogope kuondoka duniani mukenda kwake akawa kakasirika na nyinyi. Mcheni Allah la'allakum tuflihun. Mkishikamana na sifa hizi, inategemewa sana kwamba nyinyi mtakuwa kwenye mafanikio tu. Hiyo ndo aya ya mwisho, aya ya 200 ya suratu Ali Imran. Kwa ufupi, muhtasari, Sheikh kaweka hiyo. Fadluha, fadhila ya sura hii. Ani Nawas ibn Sam'ani qala, bwana huyu Nawas ibn Sam'ani amesema, sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, yu'ta yawma alqiyamati bilqur'ani wa ahlihi, siku ya Kiyama Qur'ani italetwa na watu wake.
Watu wake wale walioisoma na wakaifanyia kazi. Maisha yao duniani yalikuwa ni miongozo ya aya za Qur'ani. Kasoma agizo, kajua nimeagizwa mimi, katekeleza. Kasoma katazo, akajua nimekatazwa mimi, akaacha. Kakuta aya ya hamasa, akahamasishwa jambo, akahamasika. Kakutwa aya ya onyo, kumeonywa jambo, akaonyeka. Huyu ndo anakuwa mtu wa Qur'ani. Kwa hiyo siku ya Kiyama italetwa Qur'ani mbele ya Allah na wale watu wa Qur'ani. Allah atuwezeshe na sisi kuwa ni katika ahlul Qur'ani. Anasimulia huyu sahaba kwa kusema kamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yu'ta yaumal qiyamati bilqur'ani wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi, italetwa Qur'ani siku ya Kiyama na watu wa Qur'ani ambao ni wale waliokuwa wanaifanyia kazi, wanaisoma, wanaifahamu, maagizo yake wanaishi nayo, wanayafanyia kazi, wanayafanyia amali. Kwa hiyo ikiletwa Qur'ani na watu wake, wataambiwa hao watu wa Qur'ani, inaletwa Qur'ani na watu wake Qur'ani, taqaddamahum suratul Baqara wa Al Imran. Mbele ya hiyo Qur'ani itakuwa imetangulizwa suratul Baqara na Ali Imran, kwa sababu hizi aya ndo zilizotawala kwa hukumu za sheria na masala yote ya miamala ya kijamii yamefafanuliwa humu. Kwa hiyo Uislamu si jina, ni practice. Sasa watu walioishi Kiislamu hao ndo ahlul Qur'ani, watakwenda na Qur'ani yao. Kwenye hiyo Qur'ani itakayokuwa mbele ni Suratul Baqara na Suratu Ali Imran, na ndivyo ilivyo kwenye utaratibu wa mashaf. Ukianza na Suratul Fatiha ambayo ndo introduction ya kitabu kizima, inaitwa Ummul Qur'ani, unaikuta ya kwanza Baqara, ya pili Al Imran. Kwa hiyo ni sura yenye hadhi, ina fadhila kubwa. At-tasmia, jina lake, sumiyat suratu, imeitwa hii sura, sumiyat suratu, imeitwa jina hii sura bi Ali Imran, inaitwa suratu Ali Imran, sura ya familia ya Imran. Liurudi dhikri qissati tilka al-usrati al-fadila, kwa sababu ndani ya hii sura mmetajwa kisa cha hiyo familia tukufu, familia bora, familia ya Imran, Ali Imran. Na huyo Imran ni walidu Maryam ummu Isa. Imran ndo baba yake Maryam, anaitwa Maryam ibnata Imran, na Maryam ndiye mama yake Nabii Isa alayhi salam. Wama tajalla fiha min madhahiri alqudrati alilahiyya, pia imeitwa hivyo kwa sababu kuna yaliyodhihiri humu katika utukufu wake, mambo ambayo ni matukufu ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, biwiladati Maryam albatuli wabniha Isa alayhi salam. Mmetajwa kwa urefu habari ya vipi alivyozaliwa huyo Maryam albatul ambaye yeye ndiye mama wa Isa ibnu Maryam alayhi salam. Kwa ufupi iko hivyo, na aya yake ya kwanza imeanza kama ilivyoanza sura ya pili, Suratul Baqara. Alif Lam Mim ni hurufu almuqattaati, hurufu almuqattaa, alifun, lamun na mimun. Hiyo ndo aya yake ya kwanza, Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, Allah ndiye ambaye hapa ulimwenguni hayupo mwingine wa kustahiki kuabudiwa na viumbe ila yeye. Alhayyu, yeye ndiye aliye hai kwa maana ya uhai, ni wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Wa mwanzo kabla yake yeye hakukuwa na chochote, na ndiye wa mwisho baada yake yeye hakuna chochote. Yani vilivyopo vyote ni viumbe, vipo kwa muda, kila kimoja kina umri wake.
Vitakufa, vitapotea, atabaki yeye kama alivyokuwa kabla hajaumba kitu. Halafu atavirejesha tena, hivyo vitakavyorejeshwa ndo vitakuwa vya kudumu, havina mwisho, vitaendelea. Lakini yeye ndiyo wa mwanzo na yeye ndiye wa mwisho. Yuhai kwa maana ya uhai, hakuna athari yoyote inayokuwa ikateteresha uhai wa wenye uhai itakayompata yeye Allah. Yeye ndo mwenye uhai kwa maana ya uhai, uhai wa kudumu. Al-Qayyum ndiye msimamizi wa vilivyopo ulimwenguni, tunavyovijua na tusivyovijua, vya mbali na vya karibu, vikubwa na vidogo, vyote ni viumbe vyake na yeye ndiye anayevisimamia. Ni aya ya pili hiyo. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Nazzala alayka alkitaba bilhaqi, amekuteremshia kitabu kwa haki. Haya anamwambia mtume wake, Allah anamwambia mtume wake, nazzala alayka alkitaba bilhaqi, Allah amekuteremshia kitabu kwa haki. Haki ni kinyume na batil. Batil huwa ni kitu tu hakina maana, cha mchezo tu. Hii dunia na vilivyomo ndani yake, mbinguni na ardhini, Allah hakuumba hivi vitu batil, vimeumbwa kwa lengo maalum. Musaddiqan lima baina yadayhi min at-Taurat, musaddiqan lima baina yadayhi, kitabu alichokuteremshia wewe. Nazzala alayka alkitaba, amekuteremshia kitabu bilhaqi. Hichi kitabu hakikuja hapa cha upuuzi upuuzi tu, usome ukitaka au utekeleze ukitaka yaliyomo. Yote haya yameletwa for the special purpose. Kitabu hichi ulicholetewa kwa haki, musaddiqan lima baina yadayhi, ni kitabu kinachokubaliana na vitabu vilivyokuja kabla yake. Qur'ani haipingani na Taurati, wala Qur'ani haipingani na Zaburi, wala Qur'ani haipingani na Injili. Qur'ani inaviunga mkono vitabu vilivyotangulia. Kwa hiyo aliyeleta vitabu vilivyotangulia ndiye aliyeleta kitabu hiki. Aliyewatuma hao waliopewa vitabu vilivyotangulia ndiye huyo huyo aliyemtuma aliyempa kitabu hiki, ambaye ndo anasema naye hapa, nazzala alaika alkitaba bilhaqi, Mola wako kakuteremshia hiki kitabu kwa haki. Musaddiqan lima baina yadayhi, kitabu hiki kinayasadikisha yote ya vitabu vilivyokuja kabla yake. Wa anzala taurata wal injil, akavitaja vitabu vyenyewe Allah alivyoteremsha. Ameteremsha Taurati, ameteremsha Injili kabla ya Qur'ani yako hii. Wa anzala taurata wal injil, na ameteremsha Allah Taurati na Injil min qablu, kabla ya hii Qur'ani. Kabla hajaleta hii Qur'ani alishaleta vitabu vingine huko. Kabla hajakutuma wewe ameshatuma huko mitume wengine kabla yako. Kwa hiyo katuma mitume, kawapa vitabu kama ambavyo amekutuma na wewe akakupa kitabu. Vitabu alivyovileta Allah kuwaletea hao mitume kwa ajili ya watu, hudan linnasi, lengo lake ni muongozo, watu watumie muongozo huo. Sasa kitabu mnacho, lakini mna miongozo yenu, na hao wa nyuma nao wameletewa vitabu, lakini walikuwa wana miongozo yao, wakaacha mafunzo na miongozo ya kitabu, wakathamini vya kwao. Wa anzala al-Furqan, na Allah huyo ndiye ambaye hatimaye ameteremsha kitabu cha upambanuzi. Hiki ulichopewa ni kitabu kinachotakiwa kisomwe mara kwa mara, unaanza mwanzo mpaka ukifika mwisho uanze tena mpaka ukifika mwisho, yani ukihifadhi na yaliyomo humu ndo iwe maisha yako, upractice kilichomo kwenye kitabu. Kwa hiyo Furqani ni kitu cha kukupa wewe uwezo wa kupambanua jambo hili ndilo, hili silo, hili linatakiwa, hili halitakiwi, hili hapa nitapata faida, hili lina hasara, hili ni thawabu, hili dhambi. Ndo Furqani. Yani umepewa guidance wewe unufaike nayo, uweze kuchanganua na kubagua mambo, uchague yaliyokuwa ndio na uachane na yasiyokuwa ndio.
Innal ladhina kafaru biayati llahi, hakika ya watu wote ambao watazikufuru hizi aya za Allah. Aya inaelekeza jambo, mtu akaishi tofauti na ilivyoelekeza aya. Innal ladhina kafaru biayati llahi, hakika ya watu ambao watazikufuru aya za Allah, lahum adhabun shadidun, ipo kwa ajili yao adhabu kali. Wallahu azizun dhuntiqam. Na in fact, msije mkaghafilika au kusahau, Allah ana nguvu ya kulipiza kisasi. Chochote mtakachomfanyia atakujalipa baadaye, ndo maana yake, na ana uwezo wa kufanya hivyo. Hakuna mtu atakayekwenda kujipangia matokeo akakuta matokeo tofauti na alichofanya. Ukivuruga unajivurugia mwenyewe, na ukifanya sawa unajitengenezea mwenyewe. Sijui kama tutawahi hizi aya nne, lakini kama tutawahi basi kwa leo zitakuwa zinatosha. Naona kama muda utakuwa hauturuhusu. Hizi aya kuanzia aya yake ya kwanza mpaka kama tulivyosema karibu nusu ya sura, aya za 80 na au 90 kama si 100 kabisa, ni kuanzia aya hii ya kwanza mpaka aya za 80 na zilishuka pamoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na shekhe ametuwekea sababu ya kushuka hizi aya. Sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kuteremshwa aya hizi. Nazalat hadhihi alayati fi wafdi nasara Najrani, aya hizi za suratu Ali Imran ziliteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na ugeni wa viongozi wa Kikristo waliokuwa wanatoka katika nchi ya Najrani. Ilikuwa maeneo ya Yemen hapo kulikuwa kumestawi Ukristo wakati huo. Sisi tunaambiwa Yemen ilitawaliwa na Wahabeshi, na wakati huo Uhabeshi ilikuwa ni dola yenye nguvu na walikuwa ni waumini wa Kikristo. Kwa hiyo walijikita sana hapo Najrani na wakawa wana nguvu sana, na walikuwa wanahubiri na wao dini yao. Lakini ulipoteremka Uislamu, Uislamu ukawa una gain momentum, unapata nguvu zaidi. Na moja kati ya chuki za hawa watu ni kuona kama maslahi yao yamekuja kuangushwa. Si kama hawakufahamu ukweli, wako ambao walifahamu ukweli, lakini watu huwa wanaangalia maslahi yao ya dunia. Sasa huyu jamaa atatuangusha, tutakubali vipi kuangushwa? Hatuwezi kukubali bwana, tutajitetea, tutajipanga. Kwa hiyo kuna siku katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, alipata ugeni, ugeni wa watu wenye nguvu, wa watu wa Najrani. Ugeni huo ulikuwa una mchanganyiko wa viongozi. Kulikuwa kuna viongozi wa kisiasa, kuna viongozi wa kiroho na kuna viongozi wengine ambao wao walikuwa wanadili na maslahi ya jamii yao tu kwa kawaida. Kwa hiyo viongozi wa dini, viongozi wa siasa na viongozi wengine wa maslahi ya jamii walifuatana, wakatengeneza timu ya watu wengi kidogo walikuwa wakenda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wakati huo wanaona anazidi kupata nguvu na Uislamu wake tayari unafungua mipaka, futuhati zilikuwa nyingi. Wakaona huyu kuna siku kuna hatari hata huku kwetu akaja akatutokezea. Kwa hiyo wakamfuata, wakatengeneza ujumbe, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakanu sitina rakiban, walikuwa ni watu 60 wamepandia wanyama wao farasi. Fihim arba'atu ashara min ashrafihim, katika watu 60 kulikuwa kuna waheshimiwa 14, yani watu wenye nyadhifa za juu.
Thalathatu minhum, katika watu 14 viongozi wako watatu. Akabiruhum, hao ndio wakubwa, mabosi zaidi. Watu 60 ujumbe mzima. Kuna watu 14 ni viongozi wenye nyadhifa mbalimbali, lakini katika hao viongozi 14 kuna watatu ndio wakubwa zaidi, viongozi watatu. Hawa viongozi watatu, kuna mmoja anaitwa Abdul Masihi, mja wa Masihi ndio jina lake. Kama mtu akiitwa Abdullah, maana ni mja wa Allah. Kwa hiyo huyo alikuwa ni Abdul Masihi, na kwa itikadi zao Masihi Ibnullah. Kwa hiyo Ibnullah na yeye anaye Abdu. Alikaitwa hilo jina, jina lake Abdul Masihi mmoja. Huyu alikuwa amiruhum, ndio amiri wa msafara mzima, Abdul Masihi. Msafara wote huo watu 60, kiongozi mkuu ndo huyo Abdul Masih. Wal Aiham, wa pili katika wale watatu wakubwa anaitwa Al Aiham. Mushiruhum, yeye huwa alikuwa ni mshauri, sijui mshauri wa mambo ya kidini au mambo ya kisiasa, lakini ndo mshauri wao, ndo bosi katika mabosi wakubwa. Wa Abu Haritha, na watatu alikuwa anaitwa Abu Haritha ibn Iklima. Abu Haritha ibn Iklima, huyu ndo watatu katika viongozi watatu wakubwa. Huyu habruhum, ni kiongozi wa kiroho, kiongozi wa kanisa. Kwa hiyo kuna mshauri mkuu wa mambo yote ya dola, kuna na kiongozi mkuu wa dola yenyewe, kuna na huyu kiongozi wa kiroho, kiongozi wa kidini. Hao ndo wakubwa walioongoza msafara wa watu 60. Faqadimu ala nabii sallallahu alayhi wasallama, wakaja zao kutoka Najrani mpaka kwa Mtume Madina sallallahu alayhi wasallam. Fatakallama minhum ulaika thalathatu, waliokuwa waongeaji wa kuongea na Mtume ni hawa mabosi wakubwa watatu hawa. Takallama minhum, katika ujumbe wa watu 60 waliongea katika watu 60, ulaika thalatha, hawa watu watatu wakubwa kabisa. Takallama maahu, ujumbe wa watu watatu walioongoza msafara wa watu 60 ndio waliozungumza na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalu taratan, katika maongezi yao, yani wameongea sana, wamekaa faragha, wanazungumza na mwenyeji wao Mtume. Mtume alikuwa ni mtu mkarimu, anaheshimu wanaoheshimiwa na watu kwenye maeneo yao, na yeye mwenyewe akahusia hivyo wakati wowote na siku yote, akikujieni mtu ambaye kwao ni mheshimiwa, mpeni heshima yake. Kwa hiyo kawapokea vizuri wageni wake hawa, kakaa nao kwa maongezi, ujumbe wa kidiplomasia, mnafahamu eh? Kakaa nao, kaongea nao, maongezi yalikuwa marefu. Wana maswali anauliza, anawajibu, wanahitaji ufafanuzi wa jambo anatoa. Ndio ilivyokuwa. Faqalu taratan, kwenye mazungumzo yao hawa watu watatu hawa, mara wanasema Isa huwa Allah, Yesu ndo Mungu mwenyewe. Naona wanavyojigonga gonga, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, au mtu mmoja huyo huyo mara katamka hivi, mara katamka hivi. Kwa hiyo wanasema mara nyingine Isa huwa Allahu, huyu Yesu mwenyewe ndo Mungu mkuu na mwokozi wetu. Maneno haya hata sasa unasikia kwenye mahubiri yao, yani Yesu ndio Mungu mkuu na mwokozi wetu. Kama kuna miungu, Yesu ndo Mungu mkuu. Umefahamiana? Mara nyingine wanasema Isa huwa Allahu, huyo Allah ndo Yesu. Liannahu kana yuhyi almauta, hoja yao ni kwamba alikuwa anahuisha waliokufa, anakwenda kwenye makaburi, anamfufua mtu kutoka kaburini na anaongea naye, na mwenye uwezo wa kumfufua aliyekufa ni Mungu tu. Sasa Qur'ani imesimulia huko mbele tutakuta Mmefahamiana eh? Ndiyo kaongea na mauti na maiti, lakini kwa idhni ya Allah. Ni muujiza. Na mitume wote au wengi wao walikuwa na miujiza. Sasa wao wanasema Yesu ndo Mungu kwa sababu kafufua waliokufa. Wataratan, mara nyingine katika maongezi yao walikuwa wanasema huwa ibnullah, Yesu ni mtoto wa Mungu. Mungu ana mwana wa pekee. Sasa mwana pekee wa Mungu ndo Yesu. Watu wao wanasema mara ndo Mungu mwenyewe, mara wanasema huyu ni mtoto wa Mungu, mtoto pekee wa Mungu. Idh lam yakun lahu abun, kwa sababu hana baba. Kazaliwa na Maria Bikra, hana baba. Kwa hiyo babake ndo Mungu. Si matusi hayo? Na maana Mungu alifanya mapenzi na Mariamu akampa mimba ndo akapata mtoto. Unaona udhaifu wa akili ya binadamu. Hoja yao huyu ni mtoto wa Mungu kwa sababu kazaliwa na mwanamke bikra, hajapatapo kuingiliwa. Kwa hiyo babake ni Mungu. Wataratan, mara nyingine wakiongea wanasema innahu thalithu thalatha, huu ungu una nafsi tatu. Kwa hiyo Yesu ni moja katika nafsi tatu za Mungu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo katika uungu Yesu yumo. Kwa hiyo maongezi yalikuwa mapana sana, lakini katika maongezi yao kulikuwa kuna istilahati kama hizi zinajitokeza: ni Mungu au mtoto wa Mungu au ni mwenye hisa katika nafsi tatu za Mungu. Liqaulihi taala, wanasema hivyo kwamba ni mmoja katika nafsi tatu za Mungu kwa kutegemea kauli ya Allah aliyosema faalna, kulna, jaalna. Si mnaona hizo wakizungumza? Kama ilivyo kwenye Qur'ani ndivyo ilivyokuja katika Taurati, ndivyo ilivyokuja katika Injili. Allah akiongea kama ana na wenziwe, inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin, tumekuumbeni, tumejalia, tumefanya. Kwa hiyo hii ndio ikawa hoja kwamba Yesu naye ana hisa, ni mmoja katika nafsi za kiungu, kwa sababu Mungu sio peke yake. Hata mwenyewe akisema anasema tumefanya, tumesema, tumejalia. Walau kana wahidan, wanasema kama angekuwa Allah ni mmoja tu, la qala fa'altu wa qultu, angesema fa'altu, nimefanya, qultu, nimesema. Sasa wanamlazimisha, wanamtilia maneno kinywani. Kama angekuwa mmoja peke yake angesema hivyo, fa'altu, nimefanya, qultu, nimesema, ja'altu, nimejalia. Lakini maadamu kasema fa'alna, qulna, hii itakuwa maana yake ana na wenziwe. Kwa hiyo na Yesu ni mmoja katika hao wenziwe. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, alastum taalamuna anna rabbana hayyun la yamutu, kwani nyinyi ndugu zangu, nyinyi ni watu wa dini, mna dini. Alastum taalamuna, tuseme nyinyi hamjui, anna rabbana hayyun, kwamba Mola wetu yu hai, la yamutu, hafi. Si mnajua kwamba Mola wetu hafi? Wa anna Isa yamutu, na mnajua kwamba Isa anakufa, ni kiumbe. Sasa inakuwaje Mungu saa nyingine anakufa, saa nyingine hafi? Ili mtalielezaje? Qalu bala, wakasema tunafahamu ndivyo ilivyo kwamba Allah hafi. Sasa Yesu sikafa msalabani eh? Wao wenyewe wasema kafa msalabani. Sasa si mnajua Mungu hafi? Tunajua. Sasa tena Yesu mtamuitaje yeye ni Mungu au mwana wa Mungu kwa sababu tu Mungu sijui kafanya hivi kasema hivi? Mnalisemeaje hili swala? Qala, Mtume akawauliza tena swala jingine, alastum taalamuna annahu la yakuna waladun illa wayushabbihu abahu, Jengine, nyinyi si mnajua fika kwamba haiwezekani apatikanwe mtoto ila lazima ashabihiane na mzazi wake, baba yake. Ng'ombe bila ya dume hazai, kwa mfano, na ng'ombe ukampandishia na punda hazai. Si lazima apatikane dume la ng'ombe liweke mbegu kwa jike la ng'ombe ndo apatikane mtoto, na mtoto atakuwa ng'ombe. Haiwezekani ng'ombe na ng'ombe wapandane halafu wazaliwe kiumbe mwingine. Si mnajua hivyo eh? Qalu bala, wakasema ndiyo tunajua. Aliyezaliwa lazima ashabihiane na mzazi wake. Sasa Mungu wa kweli kashabihiana na Isa? Yaani hivi alivyo Isa ndo alivyo huyo Mungu? Isa anashikwa na njaa, unaona ubao unamshika. Isa anakwenda haja. Isa akiwepo eneo fulani, eneo jingine hayupo, anagura, anahama. Sasa mtamfananishaje na Mungu wa kweli? Hoja za Mtume na hoja zao walizosema, walikuwa wanaongea kama hivyo. Qala, Mtume akawauliza tena jingine, alastum taalamuna anna rabbana qaimun ala shay'in yaklauhu wa yahfadhuhu wa yarzuquhu, nyinyi si mnajua kwamba Allah Mola wetu huyo ndiye anayekisimamia kila kiumbe chake, anakiwezesha, anakipa sura, anakihudumia, anakipa chakula, anakihifadhi. Si kazi anazofanya Allah kwa viumbe wake hizi? Fahal yamliku Isa shay'an min dhalika, je, Isa Yesu huyu anamiliki chochote katika haya? Isa ndo anayeliendesha jua. Isa ndiye anayefanya jua liwe na manufaa kwa viumbe vilivyopo ardhini. Isa ndo anayeziendesha sayari. Isa ndo anayefanya mambo ya mbinguni na ardhini, ndo anayefanya. Qalu la, wakasema hapana, Yesu hana uwezo huo, lakini Mungu. Hoja za Mtume ndo hizo, anawauliza sema, tunajua Mungu ndo aliyeumba na ndiye anayevisimamia alivyoviumba. Qala, Mtume akawauliza tena, alastum taalamuna anna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, tuseme nyinyi viongozi wa dini hamjui kwamba Allah hajingikiwi na jambo, hakuna linalojificha katika ulimwengu Allah akawa halijui, si mbinguni wala ardhini. Hili hamlijui na nyinyi? Fahal ya'lamu Isa shay'an min dhalika illa ma alima, hivi tuseme Isa anajua chochote katika hivi anavyovijua Allah kama si vile alivyoelimishwa? Allah kamuelimisha jambo atalijua kwa sababu kaelimishwa. Asivyoelimishwa Isa anavijua? Qalu la, wakasema hapana, ambavyo hajaelimishwa Isa havijui, anavijua alivyoelimishwa. Qala, Mtume akawauliza tena, alastum taalamuna anna rabbana la yaakulu taama wala yashrabu sharaba, hivi nyinyi hamjui kwamba Mola wetu mlezi hali chakula wala hanywi kinywaji, wala yuhdithu hadatha, wala haendi haja? Hamjui hivyo? Wa anna Isa kana yat'amu taama wa yashrabu sharaba wa yuhditha alhadatha. Isa alikuwa haya anayafanya, alikuwa anapiga msosi, anakunywa juisi na maji, halafu anakwenda haja. Kana yaakulani taama, kwenye sura ya 5 Allah anawaambia Isa na mama yake Mariamu walikuwa wanakula chakula, na result ya kula chakula lazima halafu uende haja. Mtawaitaje ni miungu? Hoja za Qur'ani hizo. Walipoambiwa haya nayo, qalu, wakasema bala, ndivyo ilivyo kwamba Isa anakula chakula, anakunywa maji, anakwenda haja. Basi Isa ni kiumbe, sio Mungu wala si mwana wa Mungu. Ingekuwa mwana wa Mungu lazima angefanana na babake.
Umefahamiana? Kwa sababu anayezaliwa lazima afanane na mzazi wake. Sasa Isa ni kiumbe, hawezi kuwa Mungu. Faqala sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakaifa yakunu kama zaamtum. Sasa itakuwaje? Haya maswali niliyouliza mmenijibu sawa. Itakuwaje awe Isa kama mnavyodai nyinyi? Kwa misingi ipi? Fasakatu, wakanyamaza kimya, hawakupata tena jawabu. Ujumbe huo wa wataalamu mabosi, wakanyamaza. Waabau illa aljahuda, lakini wakakataa kukubaliana na Mtume, wakashikilia msimamo wao wa kupingana naye tu. Yani ulichosema ni sawa, lakini hatukubali, ndo maana yake. Ulichosema sawa, lakini sisi hatukubaliani na wewe. Fa anzala Allahu, baada ya tukio hilo la Mtume kuzungumza na wageni wake, ndiyo Allah akateremsha, akampa material zaidi, hoja za kuongea nao. Anzala Allahu, akateremsha Allah, min awwali surati, kuanzia mwanzo wa sura hii Ali Imran, ila naifin wa thamanina aya, mpaka kwenye aya 80 na huko mbele zilishuka kwa pamoja. Maana Mtume aliongea nao siku ya kwanza walipofika, wakaweka chanis maongezi yao, basi kapumzikeni, tutaongea tena kesho. Sasa hiyo kesho akashushiwa hivi vitu kabla ya hiyo kesho apate maneno zaidi ya kuongea nao. Mmefahamu eh? Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo haya maneno ya sura hii kwa kiasi kikubwa yanawahusu Wakristo, na nyinyi yachukueni muyadigest vizuri, musikilize hoja zao na nyinyi mpate jawabu, kama ambavyo Mola wao aliyewaumba kawapa hizo jawabu. Kutaka na kutokutaka ni maamuzi yao, lakini hoja za kutosha zimo humu katika hii sura zinazoweza kuwapa muono kidogo, wakaona waliposimamia na usawa wenyewe uhalisia uko wapi. Kutokana na wakati, inshallah hatutowahi kusoma hizi aya leo, tuziweke, tutakuja kusoma kesho inshallah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Allah anajua zaidi tafsiri ya hizo herufi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Allah ndiye ambaye hapana katika ulimwengu huu wa kuabudiwa kwa haki ila yeye. Yeye ndo wa kuabudiwa. Al-Hayyu, yeye ndiye aliye hai kwenye maana ya uhai. Al-Qayyum ndiye msimamizi wa viumbe vyote vya mbinguni na ardhini. Dunia yeye ndo anayoisimamia, au ulimwengu kwa ujumla wake. Nazzala alaika alkitaba bilhaqi, amekuteremshia kitabu kwa haki. Huyo Allah kakuteremshia weye mtume kitabu kwa haki. Kitabu alichokuteremshia musaddiqan lima baina yadayhi, hakipingani na maneno ya vitabu vilivyotangulia, ila kinayaunga mkono, kinayasadikisha. Kitabu chako ulichopewa kinaisadikisha Taurati, Zaburi, Injili na vyote vilivyokuja kabla ya hapo. Wa anzala taurata wal injil, Allah huyo aliyekupa wewe kitabu ndiye aliyeteremsha Taurati na Injili ambazo watu wa kitabu wanadai wanazikubali. Watakubalije Taurati waikatae Qur'ani? Na Qur'ani haipingani na Taurati wala Injili. Wataikubalije Injili waikatae Qur'ani? Na Qur'ani inaipakiki Taurati na Injili. Qur'ani inamsifia Musa na Isa na wengineo. Mtume wetu wote waliopita kabla yake anawakubali, wao hawataki yeye kumkubali. Kwa hiyo Mola wako kakuteremshia kitabu hiki kwa haki, kitabu kinachokubaliana na vitabu vilivyokuja kabla yake. Wa anzala taurata wal injil, Mola huyo aliyekuteremshia wewe kitabu ndiye aliyeteremsha Taurati na Injil min qablu, kabla ya hichi kitabu ulichopewa wewe. Malengo ya vitabu vyote hivyo, huda linnasi, ni muongozo kwa watu, Watu pamoja na kwamba wana akili, hawajatakiwa watumie akili zao. Kuna mwongozo wameletewa, huo ndo wanatakiwa wautumie kwenye maisha yao ya muda kwa manufaa ya maisha yao ya milele wanakokwenda. Vitabu hivi ni mwongozo kwa watu. Wa anzala alfurqana, Allah huyo huyo aliyeleta Taurati na Injili kabla ndiye huyo huyo aliyeteremsha hii Qur'ani sasa. Innal ladhina kafaru biayati llahi, summation ni kwamba watu wote watakaozikufuru hizi aya za Allah. Innal ladhina, hakika ya watu ambao kafaru biayati llahi, wataondoka duniani wamezikataa kutendea kazi hizi aya za Allah. Lahum adhabun shadidun, ipo kwa ajili yao adhabu kali. Wallahu azizun dhuntiqam, na Allah ni mwenye nguvu ya kulipiza kisasi. Mkikorofisha, yani mtayakuta tu yanayostahiki kwenu. Kwa leo tuweke hapo, tutakuja kuanza aya ya kwanza kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.